Kwingineko, kwa muda mrefu wakazi na wafanyabiashara kwenye hoteli na watalii katika eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi, wamekuwa wakikadiria hasara ya thamani ya mamilioni ya fedha inayosababishwa na mikasa ya moto. Hali hii imefanywa mbaya zaidi kutokana na ukosefu wa magari ya zimamoto katika eneo hilo, kwani walikuwa wanategemea magari ya zimamoto kutoka Malindi na Kilifi ambayo nayo pia yalikuwa yanaharibika mara kwa mara. Lakini sasa kuna afueni baada ya serikali ya kaunti ya Kilifi kununua gari la kuzima moto ambalo litatumika katika eneo la Watamu.
Tukifikia masuala ya kudhibiti moto, nafikiri kama Kilifi County tumejizatiti kuhakikisha ya kuwa ile mioto ambayo imetendeka ndani ya Kilifi County tumeweza kuizima.
Fire station ni kipengele ambacho sisi kama department ya Lands na municipality, that is urban development, tutahakikisha kwamba tumeboresha hayo majengo, na tukichangia zaidi ni kusema kwamba lile jengo ambalo liko Kilifi ndio litakuwa sample ya zile fire stations zingine ambazo zitajengwa katika zile municipality.
Mimi langu la zaidi nasema kwa watu wa Watamu ni tuwe na shukurani na tumwombee Mungu Mheshimiwa Mung'aro.
Nafikiri wananchi wa hapa au raia hapa hawatamsahau tena Ibrahim.
Sasa kupitia kwa gavana wetu Mung'aro na ushirikiano wake wa Ibrahim Matumbo, fire imekuja nyumbani, hatutongukiwa tena na nyumba.
So far we can see now the government has shown us that they are really working hard to be with us, to improve the quality, improve the services.
Leo pia mahoteli yote yatakuwa na raha sana. Kwa hivyo tumekuwa tukipokea kiasi cha watalii zaidi ya 10,000 ndani ya wodi yetu ya Watamu. Na sasa hii tunataka kusema ya kwamba hii utalii utazidi kuboreka kwa sababu tumepawa municipal mpya, Watamu itakuwa swafi.
Na tukisalia kwenye mkoa wa Pwani, mji wa Mombasa pamoja na miji mingine.